Tukisonga mbele, wapiga kura waliojiandikisha kabla ya mwaka 2012 sasa watahitajika kujiandikisha upya kufuatia agizo jipya la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi amesema hatua hiyo inalenga kusafisha daftari la wapiga kura kwa kuondoa majina hewa ambayo yamekuwa yakizua mashaka kuhusu uaminifu wa uchaguzi. Kwa mamilioni ya Wakenya, hatua hii inamaanisha kuchukua hatua mpya ili kulinda haki yao ya kupiga kura. Mamlaka husika zinawahimiza walioathirika kujitokeza kwa wingi, zikionya kuwa kushindwa kujiandikisha upya kunaweza kuwanyima fursa ya kushiriki katika uchaguzi zijazo.
We have said it all along, and even if you look at the history of Raila's statements on IEBC, he complained that the IEBC register was not credible. And I think I want to thank IEBC, the new chairman, who is a youth like me. The Mr. Ekethon is almost my age mate. I want to thank him for that determination to clean the voter register. This is something which is long overdue. We want that register to be cleaned. There are so many people who are registered as voters, but they don't exist. And this is the reason why we have always been contesting the credibility of the electoral process.